Mimi la kwanza ni waambie Mbeya City kwamba sisi tumetoka mbali, tumetoka Dar es Salaam, tumesafiri zaidi ya masaa kama sikosei 10 kufika Mbeya hapa. Sisi hatujaja kimchezo mchezo, sisi tumekuja tuchukue pointi 3 kwa sababu sisi msimu huu hatuachi kitu, hata kitu hiki kimoja. Hata ukiandaa kombe la kuku sisi tunachukua kwa sababu tuna timu bora. Tuna timu bora na hii timu tutakayochezesha hapa ni tofauti na Mbeya City kwa sababu Yanga ni timu kubwa, timu kubwa. Hata mchezaji anayekaa sabu kumpeleka Mbeya City hapa, maana yake kwamba anakuwa ndio nyota wa mchezo katika mechi husika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie Mbeya City hapo kwamba sisi tumekuja kuchukua pointi 3 na uhakika. Mimi niwaombe tu mashabiki wa Yanga tuendelee kuombea timu yetu icheze kwa hari na mvua isinyeshe, kwa sababu Mbeya City ile waifunge Yanga wanaombaga mvua inyeshe. Mungu sio wa kwao, na sisi pia tutaomba jua. Umeelewa? Mwisho wa siku tutawanyoosha vizuri hawa Mbeya City.
Kwanza sisi kitu cha msingi ambacho mimi naweza kusema ni kwamba au sisi lengo lilotuleta wakali wa VIP B ni kuhakikisha ilipo Yanga tupo, na vile vile tunapokuwepo sisi hatupotezi pointi hata moja. Na ndio maana leo tuko hapa. Si kazi yetu ni moja tu, kuongeza hamasa, na lazima tufuatilie mwanzo mpaka mwisho mchezo huu. Panapokuwa na fitina sisi tutapiga kelele, hatuwezi kuchoka kupiga kelele, sisi tuko vizuri. Hadi tuhakikishe timu yetu ya Yanga tunapata ushindi ambao utatupeleka kileleni zaidi kwenye baridi kali kali zaidi, kwa sababu sasa hivi tuko kileleni na baridi yetu kule na ni kali, tumeshapata masweta, ila tunataka ongezeko la kwenda mbele zaidi. Umeona? Kwa sababu sisi msimu huu lengo ni moja tu, kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kuchukua FA. Kwa hiyo tunaanza na mechi, kila mechi finali. Tunaambia Mbeya City ni timu nzuri, tunaheshimu kweli kweli. Ila cha kuambia wapenzi wa Mbeya City ni kwamba sisi Yanga tutachukua pointi 3 hapa. Wao wanaona kama mchezo utakuwa mgumu sana, japokuwa uwanja una changamoto, lakini sisi tutachukua pointi 3 na ndio kitu kilichotuleta. Hatuna kitu kingine zaidi ambacho kimetuleta hapa Mbeya zaidi ya kuchukua pointi 3 kutoka kwa Mbeya City, na ni muhimu sana.
Labda tu niwakumbushe watazamaji ni kwamba historia ya timu ya Mbeya City tangia ilivyoanza kupanda daraja kuanza kucheza ligi kuu, timu ya kwanza ambapo kuifunga Mbeya City ilikuwa ni timu ya Yanga African Sports Club, ambapo goli lilifungwa na Mrisho Khalfan Ngassa hapa hapa uwanja wa Sokoine hapa Mbeya. Na mimi naamini rekodi ile tunaiendeleza ya Yanga kuifunga Mbeya City mara nyingi zaidi kuliko klabu nyingine yoyote. Sisi tumejipanga kwa sisi kwa upande wetu kama mashabiki kupitia kundi letu la wakala wa VIP B ambapo ilipo Yanga na sisi tupo. Tumejipanga vizuri kuhakikisha ushindi leo hapo unapatikana, na tumejipanga kweli kweli. Na vile vile kwa bahati nzuri tumezungumza na baadhi ya wachezaji, wao wachezaji wametuahidi leo pointi 3 hapa lazima watachukua. Ijapo kuna baadhi ya wachezaji ni majeruhi akiwepo akina Saido, lakini kwamba timu yetu na wachezaji wengi tunaamini kwamba Yanga inaweza kashinda bila hata Saido, kwa sababu Yanga, kumbuka, Yanga haina mchezaji star kama ilivyo timu za wenzetu wale ambao wao kuna mchezaji bila yeye hawashindi. Sisi tuna wachezaji wengi ambapo yeyote anakufunga. Ndio maana hadi sasa hivi ukiangalia timu ya Yanga, mchezaji pekee ambaye hajafunga goli ni wachezaji watatu tu wanaanza kikosi cha kwanza ambao ni Metacha Mnata, Kibwana Shomari pamoja na Yasin Mustafa, lakini wengine wote wana magoli tayari, tofauti na ndugu zetu kule, wao wanatumia lazima awepo mchezaji fulani na fulani, bila yeye hawashindi. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri sana kuhusiana na mechi ya leo.
Sisi tumejiandaa kuikabili kwa nguvu zote. Kwanza tuna uhakika Mbeya City hawana historia ya kutushinda sisi hata siku moja.
Ni timu ambayo haiwezi kumfunga Yanga kwanza.
Tuna uhakika na kikosi chetu.
Pointi 3 tunatoka nazo.
Kikosi kiko vizuri, pointi 3 muhimu lazima tuchukue. Hiyo uhakika.
Mbeya City tusamee tu, tuna
Waloge walogavyo,
Atusamee.
sana na hizo pointi 3.
wachanganye mijoro wanavyoweza, lakini hatuwezi. Au sio brother?
Mchezaji gani pale Yanga ambaye dada amekusababisha leo ukaja uwanjani?
Huyu hapa Faisal.
Carlinhos.
Feitoto.
Mimi
Carlinhos.
binafsi Feston kanifanya nifike hapa kwa sababu siku ile kacheza game ya kwanza sikulizika nilivyomuona, lakini leo naamini atafanya makubwa zaidi. Atafanikiwa kufunga goli. Kama atafanikiwa kumpata, tampa roba kubwa sana la mchele. Pale Dar es Salaam.
Leo pamoja na mchele.
Nimekuja na mchele upo kwenye gari. Uhakika.
Hakuna timu kubwa kama Yanga Tanzania. Waambie kabisa wapinzani kwamba tuko mbele ya ligi.
Na wajipange, ninawatafuta siku hizi.
Kango ni mbuti wa kale.
Ushindi leo lazima. Vinyaunyau wameisha vinyaunyau.
Wataona cha moto ingawa ni mzee, wataona cha moto Mbeya City leo.